بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea kwa taufiki ya Allah baada ya kusimamisha madarasa haya kwa muda mrefu, madarasa ya Nuzhat an-Nadhar, tuendelea katika maelezo ya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Tulikuwa tumefika katika maelezo ya muallaq, hadithi ambazo zinaitwa al-muallaq, na ikawa tumeeleza aina moja ya muallaqi, asema wa minha an yuhdhafa jami'u sanadi, na miongoni mwa aina, yani ile aina ya mwisho tulizungumzia hapa, tutosherehesha sana manake tushaizungumzia darasa ya mwisho ndo tulimalizia nayo. Asema na miongoni mwao ni ifutwe ile sanadi yote, illa sahabi au illa sahabi wa tabi'i ma'an, ifutwe ile sanadi yote isipokuwa ile sahaba. Kwa hivyo mtu katika kupokea kama tulivyosema, semaje? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ile inaitwa muallaq. Ama ifutwe tabi'i na nani na sahaba. Mfano anasema an Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Hurairah. Tamam, pia ile ni katika muallaq. Kisha sasa akwambia wa minha, na miongoni mwa hizo muallaq, yani katika aina za muallaqi, an yuhdhafa au an yahdhifa, bora niseme an yahdhifa, afwan, an yahdhifa man haddathahu, sawa, wayudhifuhu au wayudhifahu ila man fawqahu. Hapa wa an yahdhifa, fa'il itaje mustatir, an yahdhifa huwa man, hii ni fi mahali nasbi maf'uli. Kwa hivyo an yahdhifa ni yule mpokezi afute, an yahdhifa amfute, amuondoe, man haddathahu, yule alompa hadithi. Yani tutatoa mfano Zaidi na Amri na Bakr, sawa. Wayudhifahu ila man fawqahu, na amdhifishe, aifungamanishe, aiunganishe na yule aliyoko juu yake. Mfano tulikuwa tuanza kutoa Zaidi na Amri na nani na Bakr. Zaidi amepokea kwa Bakr, Zaidi amepokea kwa Amr, Amr amepokea kwa Bakr. Lakini huyu Zaidi katika kupokea kwake asimtaje itaje Amr, aseme tu an Bakrin. Tumeelewa? Iwe ni tabiina, si katika tabiina, ni sahaba, si katika sahaba. Almuhimu ni kuwa yeye asimtaje yule aliyopokea kwake, bali amtaje yani shekhe la yule aliyopokea kwake. Tumeelewana? Sasa asema shekhe, fa in kana man fawqahu shaykhan lidhalika almusannif, ikiwa yule aloko juu yake ni shekhe la yule aloandika ile hadithi, la yule musannif, yule mtunzi wa ile hadithi, yani la yule itaje alopokea ile hadithi, faqad ikhtulifa fihi hal yusamma ta'ligan au la. Basi ikiwa ni hivyo, ikiwa yule aloko juu yake, sawa, ikiwa yule aloko juu yake ni shekhe lake, yani sasa mfano wetu ni Zaidi na Amr na Bakr, sio? Ikiwa pia yule Bakr ni shekhe lake Zaidi, yani Zaidi amepokea kwa Amri na pia amepokea kwa Bakr, yani wote wawili hawa ni mashekhe zake. Lakini hadithi hii yalikuwa asli amepokea kwa Amri, lakini asimtaje Amri, akamtaja moja kwa moja nani? Bakri. Pale ndo kuna khilafu, asema faqad ikhtulifa, basi imekhtalifiwa fihi, faqad ikhtulifa fihi, basi imekhtalifiwa katika hiyo, hal yusamma ta'liqan am la, ile au la, inaitwa ta'liqi ama haitwi ta'liqi? Tamam. Ama lau ikiwa yule aloko juu yake si shekhe lake, ikiwa yule aloko juu lake si shekhe lake, yani mfano tuliotoa ni Zaidi na Amr na Bakr, sawa. Zaidi amepokea kwa Amr, Amr amepokea kwa Bakr, lakini katika kutaja ile hadithi Zaid asimtaje Amr moja kwa moja, amtaje Bakr.
Lakini iwe yule Bakr si shekhe lake Zaidi, Bakr si nani? Si shekhe lake Zaidi, basi hii moja kwa moja ni muallaq. Hii moja kwa moja ni nini? Ni muallaq na haina neno. Khilafu haiko hapa. Khilafu haiko hapa. Asema shekhe, tukiendelea sasa baada ya kusema kuwa maulama wamekhtalifiana, sasa kwambia wasahihu fi hadha at-tafsil. Asema na sahihi katika hini ni tafsili, si moja kwa moja kusema hii ni muallaq ama si nini, ama si muallaqi. Asema hapa kuna tafsili. Tafsili yenyewe ni nini? Ya Ibn Hajar asema fa in urifa bin nassi au al-istigra'i an kana fa'ilu dhalika mudallisan, ama anna fa'ila, kwetu ni anna, sio nuskha nyingine ni anna fa'ila dhalika mudallisun, sio? Naam. Asema shekhe fa in urifa bin nassi, ikijulikana kwa nasi, yani moja wa maimamu amesema huyu bwana ni mudallis. Fa in urifa, na ikijulikana bin nasi, kwa nasi, yani moja wa maima au ametaja kwa huyu ni mudallis, au istiqra, amejulikana kwa istiqra, kwa kufuatilia fuatilia fuatilia fuatilia, ikajulikana huyu bwana ni mudallis. Asema anna, yani ikijulikana anna ya kuwa fa'ila dhalika, ya kuwa mwenye kufanya hivyo ni mudallis, yani kawaida huyu Zaid na Bakr na Amr, ikiwa yajulikana huyu Zaid kumbe huwa ni mudallis, ikishajulikana hivi basi itakuwa natija nini? Asema shekhe qudiya bihi, qudiya bihi, khalas, itapewa hukumu hiyo, yani itaambiwa hii hadithi ni dhaifu moja kwa moja na huyu ni mudallis, moja kwa moja itahukumiwa hivyo. Khalas, huyu ni mudallis, hakuna hadithi yake si muallaq wala si nini. Sawa? Kwa sababu huyu ni mtu ambaye yeye kawaida yake yafanya tadlisi. Tadlisi yani vipi? Yani yuatupa wahm, yuatufanya sisi tudhani kuwa yeye amesikiza kutoka kwa yule shekhe aliyoko juu, na kihakika hajasikia kutoka kwake. Tumeelewana? Asema shekhe wa illa, na ikiwa si hivyo, yani ikiwa yule mtu hajulikani kuwa ni mudallis ama si mudallis, kawaida ye imma ijulikane yeye si mudallis ama iwe haijulikani chochote. Wa illa, ikiwa si hivyo, ikiwa haijulikani kuwa huyu ni mudallis, fa ta'liqun, basi ile inaitwa ni ta'liq, basi ile inaitwa nini? Ni ta'liq, na inaingia chini ya kismu hii, kismu ya muallaqat, inaingia katika kismu ya nini? Ya muallaqat. Asema shekhe, sasa tulipoashiria kuwa tutakuja kuzungumzia hukumu ya muallaq, je, ni sahihi ama si sahihi? Ndio tumefika. Asema shekhe, ingawa ilikuwa ishaashiriwa mwanzo, ndio maana asemaje, wa inma dhukira ta'liqu fi jismi almardudi liljahli bihali almahdhuf. Asema kwa hakika si lingine isipokuwa imetajwa hii ta'liqi, imetajwa hii ta'liqi katika kigawanyo cha mardudi. Yani ta'liqi inaingia chini ya hadithi ambazo ni mardudi, inaingia chini ya hadithi ambazo ni dhaifu. Kwa sababu gani? Liljahli bihali almahdhufi, liljahli bihali almahdhufi, kwa sababu hatujui hali ya yule aliyofutwa, hatujui hali ya nini, ya yule aliyofanya nini, aliyofutwa katika sanadi. Manake Zaidi amepokea kwa Amri, amepokea kwa Bakri, lakini katika sanadi yake asimtaja Amr, aseme tu an Bakri, mimi nimepokea kutoka kwa Bakri. Yani hii nasema mimi ni maneno yatoka kwa nani? Kwa Bakri. Mbona hujamtaja Amri? Kwa sababu itakuja sababu, miongoni mwa sababu tutataja sababu moja kwa nini mara nyingine inaweza kufutwa yule mwenye, lakini almuhimu ni kwa hakumtaja. Sasa yule ambaye hajatajwa sisi si hatumjui. Basi madamu hatumjui ile hadithi ni dhaifu, manake hatujui nani alofutwa, kwa nini wewe hukumtaja? Tumeelewana eh? Anasema shekhe, waqad yuhkamu bi sihhatihi, lakini ile hadithi inaweza kuhukumiwa kuwa ni sahihi in urifa, ikijulikana, yani ikijulikana kuwa ni sahihi. Vipi itajulikana kuwa ni sahihi? Asema bi an yajia musamman min wajhin akhar. Ikija hali ya kuwa imetajwa, ametajwa yule mahdhuf. Akishatajwa katika hadithi nyingine, anasema min wajhin akhar, katika njia nyingine. Yani amekuja, tumepata sanadi kwa mfano Zaidi, Amri, Bakar, lakini Amri hakutajwa, kwa hivyo Zaid Bakar kwenda juu, sawa, hii inaitwa muallaq. Lakini tukaja tukapata njia nyingine, mtu ambaye alikuwa labda utasema ni kama mwanafunzi pamoja na Zaid, akasema an Amrin an Bakrin, akamtaja yule aliyofutwa, akamtaja yule aliyofanya nini, aliyofutwa. Na hii ni maarufu, Amri kuwa ni mtu aitwaje, ni sahihi, yani ni mtu ambaye ni thiqa, ni muadilifu na hadithi zake za kubalika. Basi pale tutasema ile muallaq ya Zaidi, ile muallaq ya Zaidi ni sahihi Ile muallaq ya Zaidi ni nini? Ni sahihi. Kwa sababu gani? Kuna mtu mwingine amekuja akataja ile hadithi kiukamilifu, akataja ile hadithi kiukamilifu. Tamam. Asema Shekhe, waqad yuhkamu bisihhatihi in urifa, na inaweza kuhukumiwa kuwa ni sahihi ikijulikana, bi an yajia, ni ikija musamman, ikija hali ya kuwa ni musamma, yani ametajwa yule, min wajhin akhar, katika njia nyingine, yani imepatikana kuwa ni muttasil katika hadithi nyingine, mpokezi mwingine amepata kuwa hadithi ile ni muttasil. Na huu mfano mkubwa hupigwa katika hadithi za Bukhari na Muslim. Hadithi za Bukhari na Muslim, muallaqati zao, yani muallaqati za Bukhari na Muslim ziko katika vitabu vingine vingi, na ndio maana maulama watuambia mpaka muallaqati za Bukhari ni sahihi, mpaka muallaqati zake ni sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu utaona zimepatikana katika vitabu vingine, muallaqati za Imam al-Bukhari vimepatikana katika vitabu vingine. Asema Sheikh, fa in qala, basi akisema jami'u man ahdathahu thiqat jaat mas'alatu at-ta'dili ala al-ibham. Yani hapa vipi? Fa in qala, ay fa in qala ar-rawi yule, au fa in qala al-musannif, yule aliyotunga kitabu akasema mimi nimefuta katika sanadi, lakini hawa wote niliowafuta ni watu ambao ni nini? Ni thiqat. Asema jami'u man uhdhifuhu, si ahdhafahu, afwan, jami'u, fa in qala jami'u man uhdhifuhu min athiqat, au ahdhifuhu, afwan, si uhdhifuhu, ahdhifuhu manake ni yahdhif, hadhafa yahdhifu, sio? Kwa hivyo ahdhifu, afwan. Fa in qala, akisema yule mpokezi almusannif, ay mwenye kuandika kile kitabu asema jami'u man ahdhifuhu thiqat, wote wale ambao mimi nawafuta ni thiqati, yani ni watu ambao ni thiqa, wanaaminika, ni sahihi hadithi zao. Je, lazima tuhukumu kuwa hadithi zake ni sahihi? Asema la, bado kuna maelezo. Asemaje? Jaat mas'alatu at-ta'dili ala al-ibhami, jaat mas'alatu at-ta'dili ala al-ibhami, inakuja mas'ala ya kuadilia, ya kumwadilisha mtu, ya kumuita kuwa ni mwadilifu ala al-ibhami, pamoja na kuwa na ibham. Haya ni mas'ala ambao wanazuoni wa itwaje hadithi wa mustalahi wamekhtalifiana, yatakuja hususan katika vitabu vingine yataelezwa kwa upana. Je, ikija mwanachuoni kwa mfano kama Bukhari, mwanachuoni ambaye ni thika, aje akwambie bwana hawa niliowafuta ni thika, je, yaruhusiwa sisi tukubali hadithi zao? Je, yaruhusiwa tukubali hadithi zao? Hapa taashiria tu ya Imam Ibn Hajar al-Hafidh, lakini katika vitabu vingine kutakuwa na maelezo zaidi. Je, yaruhusiwa mimi nikubali hadithi zake huyu? Asema shekhe, jaat mas'alatu at-ta'dili ala al-ibham. Tamam. Kama ni kama mfano huu ni kama aje mwanachuoni mwingine asemeje, akhbarani thiqatun, amenipa habari mimi mtu ambaye ni thiqa, mtu ambaye yuaminika, amekuja akanipa mimi habari. Je, tukubali maneno yake? Kwambia la, kuna maelezo. Asema shekhe, wa inda aljumhuri, na kwa kauli ya wengi wa maulama, la yukbalu hatta yusamma, haikubaliwi mpaka atajwe yule ambaye haja. Yani mimi niseme ameniambia mimi thiqa, amenieleza mimi thiqa, ama niseme bwana nimetaja sanadi, lakini katika sanadi kuna watu kama 10 nimewafuta, lakini wote ni nini? Wote ni thiqa, wote wanaaminika. Je, mimi nitakubaliwa tu maneno yangu? La. Akwambia shekhe, inda aljumhur haikubaliwi hata yusamma, mpaka wale waliofutwa wafanye nini? Waitwe, watajwe kwa majina, wajulikane. Angalia namna hadithi zinavyofanywa tahariri, angalia namna ambao sisi tukitaka kujua sahihi wa hadithi na udhaifu wake, namna ambavyo maulama wamefanya kazi. Alhamdulillah, alhamdulillah, hakuna dini nyingine wana namna kama hii ya kufanya tahariri, yani ya alfadhi ama ya maelezo yaliyotangulia, hakuna. Na tushukuru Mungu, alhamdulillah, ilmu ya sanadi iko kwetu, ni katika khususiyati zetu, alhamdulillah. Tamam. Kwa sababu gani hatukubali? Yeye hakutaja hapa sababu, lakini maulama watuambia sababu yake ni kuwa قد لا يعرف هذا المصنف، قد لا يعرف محل الجرح وقد يعرفه غيره. Yani yawezekana huyu musannifu huyu alosema alonieleza mimi ni thiqa, alosema hivi, yaweza kuwa yeye hajui kuwa huyu mpokezi ambaye yeye amemfuta, ambaye hajamtaja, yaweza kuwa yeye hajui kuwa huyu mpokezi ni dhaifu, lakini yaweza kuwa mwingine anajua udhaifu wa mpokezi yule fulani alofutwa. Maana yake ni hivi, Zaidi na Amr na Bakr, sio? Tumesema Zaidi amemfuta Amr, hajamtaja katika sanadi, akamtaja moja kwa moja nani? Bakri. Sasa yeye Zaid aseme alonieleza mimi bwana ni thiqa, yeye amaanisha Bakr, afwan, amaanisha Amr, amaanisha Amr. Je, tukubali tu maneno? Tukwambia la, Maneno yake hayakubaliki. Kwa sababu gani? Yawezekana, fahamiane, yawezekana yule Amr ni thiqa kwake Zaid, lakini yawezekana kuna wanazuoni wengine wanajua kuwa yule Amri ni nani? Si thiqa. Labda ana udhaifu fulani. Sasa iza kuwa Zaidi hajui udhaifu ule, lakini kuna mwingine yajua. Kwa hiyo kufuta kwa yule Zaidi itakuwa ni shida. Yani yeye kuwa hajamtaja pale, lau angemtaja moja kwa moja kungekuja mwingine akisema la, huyu bwana si thiqa, hata kama Zaidi yadhani huyu ni thiqa, huyu kihakika si nani? Si thiqa. Ndio maana yoyote ambaye atafuta moja katika wapokezi, hata kama atasema alionieleza mimi ni thiqa, hadithi yake haifanyi nini? Haikubaliwi. Hadithi yake haikubaliwi. Tamam, ndio masala at-ta'dilu ala al-ibham. Asema Sheikh, lakini sasa si ati moja kwa moja haikubaliwi tu maneno yake. Asema lakini gala Ibn Salah, amesema Ibn Salah huna katika sehemu kama hii bikhususi hadha al-makan, masala ya muallaqat. Asema hapa Ibn Salah amesemaje rahmatullah alayhi, in waqa al-hadfu fi kitabin iltazamat sihhatuhu au iltuzimat sihhatuhu kalbukhari fama ata fihi biljazmi dalla ala annahu thabata isnaduhu indahu wa innama hudhifa ligharadin min al-aghrad. Sawa. Wama ata bihi wama ata fihi bighairi aljazmi fafihi magal. Asema Sheikh Ibn Salah, sasa maneno haya Ibn Salah asema in waqa alhadhfu fi kitabin iltuzimat sihhatuhu kalbukhari, ikiwa ile hadhf, ile kufutwa, ile taaliki, ile kufuta moja katika wapokezi ama wawili au watatu, asema ikiwa imekuja katika kitabu ambacho kimelazimia usahihi, yani kile kitabu yule aliyoandika kile kitabu alikuwa amejilazimisha nini? Usahihi, yani atapokea vitu vya sahihi peke yake. Ikiwa yule mwenye kitabu ameweka nia, amekusudia kupokeza katika kitabu kile vitu vya sahihi peke yake, asema Shekhe kal Bukhari, kama kitabu cha nani? Cha Imam al-Bukhari, asema fama ata fihi biljazmi, basi iliyokuja katika kitabu kile, yani katika Sahihi al-Bukhari ama katika kitabu hicho ambacho kimelazimiana na nini? Usahihi, asema biljazmi, kwa dalili, kwa namna ya kukata, yani imekuja kwa namna ya yaqini, kwa namna ya kukata, asema dalla ala annahu thabata isnaduhu indahu, hii inajulisha kuwa ile sanadi yake imethubutu kwake yeye. Sawa, itakuwa ile sanadi imethubutu kwake yeye mpaka pale ilipofanywa taaliq. Yani vipi? Kwa mfano aje al-Imam al-Bukhari, ni mfano sawa, aseme mimi Bukhari nimepokea kwa Zaidi, ama yani Bukhari awe amepokea kwa watu kama 10, kisha baadaye watu 10 aseme an Zaidin an Amrin an Bakr. Kwa hivyo kuna watu 10 yeye Imam al-Bukhari amefanya nini? Amewafuta. Sasa nini hukumu yake? Ndio asema sasa Ibn Salah ameleta hii tafsiri, asema ikiwa imekuja kwa sigha ya nini? Ya jazm, imekuja kwa namna ambayo yeye amefanya nini? Amekuja kwa sigha ya kukata, yani kwa yaqini kabisa. Ukisoma pale kama ambaye Imam al-Bukhari akwambia kwa yaqini mimi nimepokea, basi hii ni dalili kuwa ile hadithi imethubutu kwake yeye, ile sanadi imethubutu kwake yeye Imam al-Bukhari. Kwa hiyo yatosha. Tumeelewana? Kwa hiyo inakuwa ni sahihi, inaingia chini ya nini? Inaingia chini ya sahihi. Sawa. Wa inma hudhifa ligharadhin min al-aghrad, li'annama hudhifa li'annahu afwan wa inma hudhifa ligharadhin min al-aghrad. Kwa hakika si lingine isipokuwa imefutwa ile sanadi, itakuwa wale watu 10 ambao Bukhari amewafuta, labda mfano yani amewafuta kwa sababu min al-asbab, moja katika sababu na mifano ya sababu ni kuwa iza kuwa ametaja ile hadithi katika mlango ambao si wake, na hii yatokea sana. Ametaja hadithi katika mlango ambao si wake, lakini ameitaja pale kwa sababu fulani, kwa sababu, kwa nukta, kwa sababu muhimu, ameitaja tu pale, lakini si mlango wake. Mfano hadithi ya fungamana na somo aje itaje kwenye swala kwa sababu fulani, kuna lengo. Hadithi ya hija ya tawaf aje itaje kwenye swala, kwa mfano kulingana na idadi ya raka za swala, ameitaja pale kusudi, ameitaja pale kusudi kwa sababu fulani, lakini sio mlango wake. Basi kwa sababu hataki kurefusha pale, moja kwa moja ile hadithi aitaje bila nini? Bila sanadi. Tumeelewana? Ameitaja pale bila nini? Bila sanadi. Kwa hivyo kuweza kuwa na lengo ya kufuta ile sanadi, ndio tukasema kunao malengo ya kufuta ile sanadi, kunao baadhi ya malengo ya kufuta nini? Ya kufuta ile sanadi. Sasa akifuta wale watu 10, tutakwambia hawa watu 10 khalas, Bukhari ashakubali khalas, ikiwa ni katika kitabu ambacho kimelazimiana na nini? Usahihi, la kwanza. Kisha pili, iwe kuna imekuja ishara ya kukata, yani kuwa ana yaqini ya ile sanadi. Sawa? Tutasema basi hii imethubutu paka hapa.
Kisha iliyobakia kwenye sanadi tuache pia? La. Kwa mfano yeye amefuta watu 10, akaanza kusaja Zaid kisha Amr kisha Bakr. Tukwambia sasa Zaid na Amr na Bakr pia mpaka tuwachambue. Lazima tufanye nini? Lazima tuwachambue. Tumeelewana eh? Tamam. Na afwan. Naam, na kama ilivyotangulia kuna baadhi ya maulama wanasema marasil zinakubalika. Kuna baadhi ya maulama wasema hadithi ambayo ni mursal inafanya nini? Inakubalika. Hii ni khilafu, sio? Kauli yenye nguvu ni kwamba marasil hazikubaliki isipokuwa ikijulikana, sio? Kama marasil ya nani? Ya Sa'id bin al-Musayyib, sio? Almuhim, kuna baadhi ya maulama wasema ati marasil zinakubalika. Dalili yao nini? Dalili yao ni hii. Dalili yao ni hii ambayo ni muallaqatul Bukhari. Wanasema lakini si nyinyi mkubali muallaqat al-Bukhari? Nyinyi mkubali muallaqat al-Bukhari, mbona basi hamukubali marasil? Sisi tuwapiga radi. Yani kuna radi hapo. Kuna radi ya kielimu. Anasema la, muallaqati za Bukhari zinakubalika, kwanza si zote. Zinazokubalika ni zile ambazo zimekuja kwa dalili ya nini? Ya jazm, ya kukata, ya yaqini. Kisha pili, twajua kuwa al-Imam al-Bukhari amejilazimisha katika hadithi yake kuwa atapokea sahihi tu. Khilaf na hii na khalifu vitabu vingine, yeye amejiwekea katika masharti yake ni kuwa anapokea sahihi tu. Kwa hiyo akija akiweka kitu ni muallaqi na amekuja na imekuja na alama ya kukata, tunajua hii ni sahihi, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa amejilazimisha, mimi sipokei isipokuwa sahihi tu. Ndiyo maana muallaqati za Bukhari zikakubalika, lakini marasili nyingine huna uhakika. Yule ambaye amefanya mursal huna uhakika amemtoa nani, sio? Wahakadha. Kisha asema shekhe, wama utia, kama itakavyokuja mursal itakuja maelezo zaidi. Asema shekhe wama ata, afwan, si wama utia, asema wama ata fihi, na ikiwa amekuja na kitu katika hicho kitabu bighairi aljazmi, pasi na kuwa na alama ya kukata, hakuja na alama ya yaqini. Yani kwa mfano aje akwambie ruya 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 kadha ruya hakadha ruya hakadha, ile si dalili ya jazm, ile si dalili ya nini? Ile si dalili ya jazm, si dalili ya kukata, yani ya yaqini. Akwambia shekhe fafihi maqal, basi katika hii kuna nini? Kuna maelezo na maelezo na maelezo, sawa, kuna mazungumzo. Kisha asema shekhe wagad awdahtu amthilata dhalika fi nukat ala ibn Salah, asema na mimi nimebainisha hiyo, yani nimebainisha hii ya pili ambayo imekuja bila nini, haikuja katika sigha ya jazmi, haikuja katika alama ya kukata. Asema nimebainisha katika kitabu gani? Nimebainisha mifano ya hiyo katika kitabu cha An-Nukat ala ibn Salah, katika taaliqat ya manukta ndogo ndogo katika kitabu cha Ibn As-Salah, mukaddima cha Ibn As-Salah. Naam. Kisha baada yake hapo shekhe sasa atasema wathani wa huwa ma sagata min akhirih min ba'di tabi'i huwa al-mursal. Inshallah tutazungumzia hii katika madarasa yatakayokuja. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie tawfiki na atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi awwalan wa akhira.